Tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من أتقى خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
أجارني الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. إخوة الأماجد، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah jalla fi ula, kwani yeye peke yake ndiye anastahiki kuogopewa. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khayra libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayran fi man kana lillahi asiya. Ikhwata alkiram, la shakka, halipingiki wala hakuna mwenye shaka kati yetu sisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika malengo makubwa ya kutuleta sisi wanadamu katika hunu mgongo wa ardhi ni kwa ajili ya kumfanyia ibada. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Na miongoni mwa hizi ibada ambazo kwamba tunatakiwa kuzifanya ni hili jambo la kila siku ambalo sisi tunalolifanya katika misikiti yetu hii, jambo la swala. Ahibati fillah, swala ni katika mojawapo wa nguzo za Kiislamu baada shahadatain, katika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, buniya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kisha linalofuata wa iqami salah, ni watu kusimamisha swala. Ndio utakuta hii swala ilivyokuwa na umuhimu mkubwa, ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yaman, akamwambia faltakun awwal ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kwanza walinganie watu Muadh ibn Jabal wamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya kumkubali kisawasawa, jambo la pili, fa inhum ata'uhu bidhalik, basi waambie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawafaradhishia kwa wao swala. Swala hii ambayo kwamba leo ndiyo inayotutofautisha sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, bainana wa bainahum as-salah faman taraka as-salata faqad kafara. Yani baina Uislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala, na yule anayeacha swala amekuwa kafiri, kwa ushahidi wa Qur'an na kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhalika Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema katika maneno yake, la hadha fil islami liman taraka as-salah, hana hadhi Wala hana cheo katika Uislamu yule mtu ambaye kwamba anayeacha swala. Watukufu katika imani, katika mukaddima huu ambao kwamba nimetangulia katika kukumbushana nao leo, haya masala ya swala ni mapana zaidi. Kwa ajili ya dakika nataka tufundishane somo la fiqhu sala katika hizi dakika chache katika khutba hii ya Ijumaa, na baadhi ya makosa ambayo kwamba tunayoifanya au tunayoyafanya sisi Waislamu ndani ya swala zetu. Pana udharura mkubwa kwanza watu kufundishwa umuhimu wa swala, kwa sababu swala ndiyo mafanikio yetu sisi Waislamu hapa duniani na kesho akhira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza atakalokwenda kuhesabiwa nalo mja siku ya Kiyama ni swala. Hii ni swala ikitengea, basi ndiyo sababu ya amali zako zingine zitakuwa nyepesi na rahisi kutengea na kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swala ikiwa ina kasoro kasoro, basi na hizi ibada zako nyingine pia huku zitakuwa zina mushkili. Lidhalika sisi tunakuja hapa msikitini kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala, basi tuifanye swala hii iwe ni swala bora, wala isiwe ni bora tuswali. Na tutakuja tuzungumzie mwisho kabisa kule kuonesha namna gani Waislamu leo tumekuwa tunaipuuza hii ni swala. Mtu anasikia swala mtaani kunaadhiniwa na kuna kimiwa, lakini wala haji kuswali, na anapokuja kuswali anakuja kuswali ndani ya dakika mbili ashamaliza kuswali. Je, hili ndio itakuwa ni yenye kwenda kututetea sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hizi swala ambazo kwamba leo tumezipuuza? Lakini huko tutakuja kumalizia. Nataka tushike baadhi ya makosa ya sisi wenye kuswali, wenye kuingia msikitini leo. Kila siku katika vipindi vitano vya swala tunaingia msikitini, lakini makosa yanakuwa ni mengi yanayopatikana katika swala zetu. Lidhalika imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoipokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Mtume, inna ar-rajula la yusalli 60 sana, mtu huenda akaswali miaka 60, ni umri wa mtu. Na Mtume asema amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni baina ya miaka 60 na 70. Sasa hemu tasawwar ndugu yangu Muislam, Mtume asema inna ar-rajula la yusalli 60 sana, mtu ataswali miaka 60, wama tukbalu lahu salatu, na asikubaliwe swala yake. Ni hasara iliyoje! Wanadamu haujui kama utafikia umri wa miaka 60, na yule Mwenyezi Mungu aliyompatia umri wa miaka 60 na ziada, basi na yeye pia ajue hii hadithi inamhusu vile vile, na sote kwa ujumla inatuhusu. Mtume asema wama tukbalu lahu salatun, huenda asikubaliwe swala yake. Kwa nini? La'allahu yutimmu rukuu wala yutimmu sujud, au yutimmu sujud wala yutimmu rukuu. Huenda akawa huyu mtu anatimiza rukuu yake vizuri, lakini asiitimize sujudi yake, au anaitimiza sujudi yake asiitimize rukuu yake. Kwa sababu hii ni tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ar-rajul la yusalli 60 sana wama yuqbalu lahu salatun la'allahu yutimmu ar-ruku' wa la yutimmu sujud wa yutimmu sujud wa la yutimmu ar-ruku'. Hadithi iko katika Sahih At-Targhib. Ahibati fillah, tukiondokea na hadithi hii leo, kuna baadhi ya makosa ambayo kwamba tunayoyafanya sisi ndani ya swala zetu hizi, tunajifananisha na wanyama. Na katika vitu ambavyo kwamba tumekatazwa ndani ya swala ni sisi Waislamu kujifananisha na wanyama tunaposwali.
Ndio hiyo hadithi ya Mtume aliposema, la'allahu yutimmu rukuu wala yutimmu sujud, au yutimmu sujud wala yutimmu rukuu. Waislamu wengi twaswali, lakini swala zetu, je, tunaswali kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha? Je, tunaswali kama vile mafundisho ya Allah na mtume wake anavyotaka? Watu wanakuja kuswali wanajipiga na mabusu, watu wanashika njia, wanatoka wanaenda, hawataki kujali. Na swala inaanzia kuanzia kule kwenye udhu, ndugu zangu katika imani. Kule kwenye udhu ndio swala yako utakayotaka wewe kuiswali, utaiswali namna gani? Ikiwa udhu umeupiga ndivyo sivyo, swala utakuja kuipiga ndivyo sivyo, hivyo hivyo, utake usitake. Na hii yote imepelekewa na watu leo kutochukulia ihtimam hili swala zima la swala na kulidharau jambo la swala. Na nitasema ni dharau kwa sababu sisi alhamdulillah katika miji yetu misikiti kila kona, kila mtaa ukosi msikiti, lakini katika hili jambo la watu kuja kuswali unakuta ni wachache sana wanaokuja kuswali. Huu mtaa wetu tutuchukulie, lao ingelikuwa tunaswali kila kipindi cha swala kuanzia alfajiri mpaka isha, ingekuwa hapa chini ya kutoshi, na juu ingekuwa pia zafunguliwa wakati wa swala, watu wanakwenda kuswali juu. Lakini tunaswali adhuhuri, alasiri, alfajiri, swafu moja, mbili, tatu kienda sana. Kwa sababu gani? Hatujachukulia jambo la umuhimu wa swala. Watu wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, watu wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, watu wanaswali mwaka mpaka mwaka. Ni Uislamu gani huu ndugu zangu katika imani? Hebu chukulia picha ndogo tu ndugu zangu katika imani. Mfanyikazi katika kampuni, yeye ni kiungo katika kampuni, ndiyo mwajiriwa, lakini haendi kazini isipokuwa wiki moja, yani kwa wiki mara moja, alafu au kwa mwezi mara moja, au kwa mwaka mara moja, na si bosi, ni mfanyikazi kama mfanyikazi wengine. Mwasemaje Waislamu hapo? Na waulizeni Waislamu, hakuna cha kazi hapa, takuwa yeye ndio bosi aliyomwajiri bosi. Ndio hivyo hivyo sisi leo Allah subhanahu wa ta'ala anatuita katika vipindi vitano vya swala, lakini Waislamu hawaji kuzingatia au hawaji kutekeleza jambo la swala. Ndio hivi leo, alafu mwisho wa siku wataka kulipwa, au mwisho wa siku yule mtu anataka mshahara, mwisho wa mwezi ikifika kwenye akaunti yake angalie pesa imeingia, lakini yeye haitekelezi kazi vilivyo. Ndio wewe leo wataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika swala yako hii, lakini huiswali swala inavyotakiwa. Kwanza unaswali unavyotaka wewe, kisha pili si kwa wakati wake. Sasa kuna wanyama ambao kwamba tumekatazwa ndugu zangu katika imani, sisi katika swala zetu kujifananisha nao. Mnyama wa kwanza ni kuku au jogoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Abi Huraira, amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniamrisha mimi kwa mambo matatu, wanahani an thalath, na akanikataza mimi kwa mambo matatu. Katika mambo alioniamrisha nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, amarani birak'atay adh-dhuha, ameniamrisha nisiache kuswali rakaa mbili za dhuha. Waislamu wangapi leo wanaswali salatu dhuha? Katika mambo aliyoamrishwa nayo Abi Huraira radhiyallahu anhu, walwitru qabla an-nawm, kuswali salatul witri kabla ya kulala. Katika jambo la tatu ambalo kwamba Abi Huraira ameamrishwa nalo, wasiyam thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi.
Zile tunazoziita white days au ayyamul bidh. Lakini hizi sunna zote tatu ni wachache kati yetu wanaoswali. Leo misikiti inafunguliwa wakati wa dhuhuri saa 6, saa 6:30, misikiti mingine pengine hata imamu mpaka atafutwe kwa watu wajafungue. Lakini kwa misikiti ambayo kwamba waliozingatia jambo la swala, kuanzia saa 4 iko wazi, watu wanaswali salatu dhuha. Katika sunna ambayo kwamba vile vile Mtume alimsisitiza nayo Abu Huraira ni salatul witr, ambayo kwamba ni swala ya mwisho ya usiku. Watu wakishamaliza kuswali isha, hata zile za baadhi hawazitaki, wanaenda zao. Na katika jambo lingine alioamrishwa nalo Abu Huraira ni kufunga siku tatu katika kila mwezi za sunna. Wanahani an thalath, Mtume akaendelea katika wasia aliompatia Abu Huraira, akanikataza mambo matatu ambayo kwamba ndio maudhui yetu ya hutuba yetu ya leo. Jambo la kwanza aliyokatazwa nalo Abi Huraira, naqratu kanakrati dik, watu kudona swala kama mfano wa kuku anavodona punje ya mtama inapoanguka katika ardhi. Kuna watu wanaingia kuswali ndani ya dakika 2 ashakutandikia raka 4, ashamaliza na ashatoka, ashavaa viatu, ashatia. Huyu mtu anakuja kuswali, nakratu kanakrati dik, kudona swala kama mfano wa kuku anavodona punje ya mtama katika ardhi. Katika hadithi nyingine aliyopokea Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tilka salatul munafiqin, hiyo ni swala ya wanafiki. Wanafiki kazi yao wao wakiswali, kwanza wanaswali kiuvivu uvivu, kisha ndio huko kudona dona swala ni katika sifa ya wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika anataja katika hadithi nyingine, anasema ala ukhbirukum bi salati almunafiq, je, siwapatieni nyinyi habari kwa swala ya huyu mtu mnafiki? Yadaa al-asra, anaiacha swala ya alasiri, hatta idha kanat baina qarnay shaitan au ala qarnay ash-shaitan qama fanaqaraha naqarati ad-dik. Siwapatieni nyinyi habari ya swala ya mtu mnafiki, anaiacha swala ya alasiri mpaka jua linapokuwa linaenda limeshazama kabisa, anasimama anaanza kuidona ile swala kama mfano wa kuku wanavodona punje ya mtama katika ardhi. Hizi ndio swala zetu za leo, ndugu zangu katika imani. Watu wanakuja msikitini, ndio maana nikatangulia kusema watu bora tuswali, hatutaki swala bora. Bora tuswali ni kupi? Ushaswali ndani ya dakika 5 mtu ankuona nje, ndani ya dakika 1.5 ushatoka msikitini, ushaingia, ushatawadha, ushaswali, ushashika njia, ushaenda zako. Nakratu kanakrati dik, hunu ni mdono wa yule kuku anavodona punje ya mtama katika ardhi. Ahibati fillah. Kadhalika siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswalisha watu masahaba zake, alipomaliza akawa ni wenye kuwageukia, kama vile imamu anapomaliza kuswali anawageukia maamuma wake. Akaingia mtu kuswali, alikuwa amekosa jamaa, akaingia mtu kuswali, fajaala yarka'u wa yanqur, akawa mtu kama huyu anarukuu na akiidona dona swala yake. Mtume awaambia masahaba zake, atarauna hadha, mwamuona huyu nyinyi? Mtume akasema lau mata ala hadha, lau atakufa juu ya hili jambo analolifanya huyu mtu hivi sasa, anavyoswali swala yake ya kuidonadona, mata ala ghairi millati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, takuwa amekufa yuko mbali na mila na mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tasawwar akhi karim, ikiwa hii ndio swala ambayo kwamba unayoiswali, basi jirekebishe ndugu zangu Waislamu, usije ukaingia katika lile kundi la yule mtu anaswali miaka 60 alafu asikubaliwe swala yake. Huyu ni mnyama wa kwanza ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tujiige naye. Na vile vile katika hadithi nyingine Mtume akamsifu huyu mtu mwenye kuidona swala yake ni sawa sawa na mwizi wa swala. Sisi tumewazoea hawa wizi wa kawaida kuiba mali na kuiba vitu kwa watu, lakini mwizi wa swala ni muovu zaidi kuliko mwizi wa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi aliyopokea Qatada radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aswa'u nnasi sariqatan alladhi yasriqu min salati, mtu muovu mno, mtu muovu mno ni yule mtu ambaye kwamba anaijibia swala yake, huyu ndio muovu mno. Qalu ya Rasulullah, wakasema masahaba, ewe Mtume wa Allah, wa kaifa yasriqu min salati, vipi mtu anajibia swala yake? Qala la yutimmu rukuuha wala sujuduha, akasema ni yule mtu asiyetimiza rukuu yake wala asiyetimiza sujudi yake. Ahibati fillah, katika mambo ambayo kwamba Abu Huraira asema wanahani an thalath naqrati kanaqrati dik, ni mtu kudona swala yake kama anavyoidona kuku. Mnyama wa pili tuliokatazwa kujifananisha naye katika hadithi ya Abi Huraira, al-ikaa ka ikaa al-kalb, ni mkao wa mbwa katika swala. Kuna watu wanaposwali wanamuiga mbwa katika swala, na haya ni makatazo vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Mtume asema idha salla ahadukum fala yaftarish dhira'aihi iftirasha alkalbi, anaposwali mmoja wenu asikae mmoja wenu ule mkao wa mbwa. Kwanza mbwa ana mikao miwili ambayo kwamba tumekatazwa kuyafanya katika swala. Wa kwanza ni kule kukaa makalio yako ukaweka chini katika ardhi, naam, alafu miguu yako kawa ni mwenye kuinua namna hii. Na mkao wa pili, mbwa anapokaa mikono anakuwa ni mwenye kuiweka chini katika ardhi, kama vile mnyama mwindaji anavyotaka kuinda kitu. Tumekatazwa kujifananisha na mbwa kwa sampuli hii. Wewe mwanadamu umepewa akili yako, mnyama hana akili, mbona ujifananishe na mnyama katika swala? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Huraira katika mambo ambayo kwamba aliyokatazwa nayo, ikaa ka ikaa alkalb, ni kukaa mkao wa mbwa, na sote tunamshuhudia mbwa anavyokaa. Na jambo la tatu ambalo Abu Huraira vile vile ameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutojifananisha na wanyama katika swala, iltifat kaltifati thalab, watu kugeuka geuka kama vile mbweha fox anavyogeuka kulia kushoto, juu chini. Yani anakuwa na tahadhari huyu mnyama mbweha, anaona kwamba hivi sasa pengine kuna mnyama hatari anaweza kuja kumvamia. Sasa anakuwa ni mwenye kuyapeleka macho yake huku na kule. Na kuna Waislamu leo wanaingia misikitini wanaswali, badala waangalie chini sehemu ambayo kwamba ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tunaposwali tuangalie sehemu ya kusujudu. Unakuta mtu anaangalia kulia kushoto, anataka kuangalia aliyoingia nani, aliyotoka nani, wa huwa fi swala, na yeye yuko katika swala. Aisha radhiyallahu anha amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na al-iltifatu fi swala, mtu kugeuka geuka katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaitan min salati al-abd, ni udanganyifu au ni katika sheitani anavyokuibia swala yako katika swala. Kule kugeuka geuka ndio shetani anakusawaza wewe katika swala ugeuke geuke. Usigeuke geuke katika swala, angalia sehemu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutaka uangalie. Leo vijana wengi au hata wazee maal asaf, nakuta anaswali msikitini, swala inaendelea jamaa, lakini anaswali dirishani, anataka kuangalia anaingia ubavuni nani, amevaa nini, ameingia na mlango gani.
Wewe concentrate na swala yako, ndio utapata ile ladha na khushu ya swala. Lakini ikiwa wewe utataka kumwangalia anayeingia na anayetoka, unakuwa unafanya udanganyifu katika swala, na sheitani anakuwa ni mwenye kukushawishi katika swala. Aisha ambaye na Mtume, waqtilasun yakhtalisu shaitan min salati al-abd, ni udanganyifu ambao kwamba sheitani anaumdanganya nao mtu. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا إخواني في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل inna lilmuttaqina mafaza. Apokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na hawa watu ambao kwamba wanaoswali wakiangalia juu na chini. Mtume asema, mabala aqwamun, wana nini watu? Mabala aqwamun yarfa'una absarahum ila samaa, wana nini watu wananyanyua macho yao mbinguni? Fi salatihim, katika swala zao. Na huu ni uslubu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila anapotaka kutahadharisha kwa jambo, alikuwa haji na kumtaja mtu fulani ndio alofanya lile jambo, kwa ajili ya kuhofia maslaha ya umma zaidi. Hii ilikuwa ni uslubu katika kutufundisha sisi pia tunapolingania watu. Mtume awaambia masahaba zake, ma bala aqwamun yarfa'una absarahum ila samaa, wana nini watu wanainua macho yao mbinguni wakati wanaposwali. Kisha katika mapokezi mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yantahiyanna an dhalika, na wakomeke tena wakomeke watu katika hilo jambo, au la tukhtafanna absaruhum, au Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kupofusha macho yao kwa kile kitendo ambacho kwamba wanachokifanya kwenye swala, wanakuwa ni wenye kuangalia juu. Na haya ni makosa ambayo kwamba vile vile tunayafanya, na ni katika makosa tumekatazwa kujifananisha na wanyama katika swala, na mnyama mbweha kama tulivyosema ndio mwenye hii tabia. Kadhalika tukimalizia hutuba yetu, katika makosa yanayofanyika ni mengi sana, lakini tunamalizia kwa haya ya leo, kisha mengine tutaelezana katika wakati mwingine. Ni watu kunyanyua mikono yao katika swala wanapokuwa wamekaa tahiyat, raf'ul aidi fi salah, ile wanapopiga salamu. Wengine utawakuta wanafanya wanainua mikono juu hivi, kisha salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Ni katika makosa vile vile, na ni katika kujifananisha na mnyama farasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir ibn Sumrata asema, kunna idha sallaina ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukiswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulna assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa ashara biyadihi ila aljanibain, na mtu alikuwa anaashiria mikono yake kwa pande zote mbili, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ma tumiuna biaidikum, mbona munakuwa ni wenye kuinua mikono yenu? Ala ma tumiuna biaidikum kaannaha adhnabu khailin shumus, kama mfano wa mikia ya farasi iliyoinuka juu. Kwa hiyo ni makosa Muislamu anaposwali Wakati anapopiga salamu akawa ni mwenye kuinua viganja vyake vya mikono na kuvichezesha peleka juu na chini katika kila salamu. Ni katika kujifananisha na mnyama farasi, na tumekatazwa umuman kujifananisha na wanyama katika swala. Ikhwatal kiram, haya makosa yote ambayo kwamba tumeyataja hapa leo yanatokamana na nini? Aljahl, ujinga. Nikisema ujinga sijatukana mtu, ni aljahlu fi din au fi ilmi din, ujinga katika elimu ya dini. Waislamu leo kama nilivyotangulia mwanzo, tumekuwa ni wenye kudharau na kutotukulia ihtimam suala la dini. Watu hawataki kusoma kabisa, na harakati kama hizi zinakuwa ni zenye kuwekwa katika baadhi ya misikiti, hata kama si yote, lakini mtu anapata fursa kama hii lakini anaichezea kwa kuwa hataki kusoma. Ina maana yeye na kile alichokuwa nacho ametosheka nacho. Lao ingelikuwa watu wanasoma na wanafundishwa mambo kama haya muhimu yanayofungamana na swala yao katika kutengeneza ibada yao, basi ingekuwa tumechukua hatua kubwa sana katika kutengeneza jamii kwa ujumla. Lakini leo kutaadhiniwa, licha ya kwamba kuna halaka msikitini zinaendelea katika kila kipindi cha baada al-maghrib mpaka isha, lakini kutaadhiniwa, iwe ni swala ya magharibi au ni swala ya adhuhuri au ni alasiri, unakuta watu wamekaa katika maduka yao, hata ule mwadhini kama ambao hawahusu wao. Wengine wamekaa katika mabajaji yao, wanasubiri wateja, wanasubiri riziki, wakwambia sisi tuko katika ibada. Riziki wakati wa swala imefika, huyo anayekutolea riziki ndio amekwambia njoo kwanza uswali, kwa sababu as-swala mujlibatun lirizq, swala ndio yenye kuleta riziki. Iqra qawla Allahi ta'ala, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli. Wataka riziki, njoo swali. Wallahi alazim, innal abda la yuhramu arrizq bidhanb yusibu. Mtu anaweza kunyimwa riziki kwa dhambi ambayo kwamba anayoifanya yeye mwenyewe. Wewe wataka Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie milango yako ya kheri, riziki zako ziende vizuri, njoo tekeleze swala. Angalia wanaume, tunahitaji aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa hawashughulishwi na biashara. Inapofika wakati wa swala wanafunga maduka yao. Wewe unasubiri mteja pale, kumbe sasa yule aliyofunga duka lake akifungua wateja wanaenda kwake. Wewe umekaa masaa yote pale, hata hiyo mteja mmoja hajaja. Kwa sababu gani? Umefadhilisha tamaa zako za kidunia mbele, ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala nyuma. Allah ndio aliyotutaka sisi tusali, yeye ndio aliyotufaradhishia sisi swala. Amempatia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lailatul Isra wal Mi'raj, akapewa swala ni zawadi kutoka juu kuletewa sisi ummati Muhammad. Swala hii ambayo kwamba itatutetea sisi wenyewe tutakapokufa, lakini tumekuwa hatuna haja nayo. Tumekuwa ni watu wenye kudharau swala zetu, kisha leo tunataka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ije. Nusra ya Allah haiwezi kuja Waislamu mpaka tusimamishe swala kisawasawa. Naposema kusimamisha swala ni iqami swala, kama hawa walivyotangulia, wema waliotangulia walivyokuwa wakiitekeleza. Mmoja katika salafu salih yuko katika sakaratul maut, aambiwa una kitu gani wewe enda kujitetea nacho leo waondoka? Na huu ni mwema mwanachuoni, asema sina kitu chengine nitakwenda kujitetea nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mimi ma fatatni takbiratul ihram mundu 40 sana, haijanipita mimi takbiratul ihram kwa muda wa miaka 40. Hebu jaribu wewe leo siku moja tu, siku moja, si miaka 40 wala si wiki 40 wala hata sikwambii siku 4, Siku moja, illa man rahima Allah. Ukianza fajiri, dhuhuri shapigwa chenga. Takbiratul ihram, hawa ndio waliopata ile ladha, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba katika swala zao wako na khushu'. Sisi twaswali lakini khushu' hatuna, afkar ziko nje, kila mtu anafikiria dunia kule. Njoo huku, waamur ahlaka bisalat wastabir alaiha. Allah kwambia la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku. Na hao familia yako leo unaokuwa na hofu nao watalala njaa, hawawezi kulala njaa kwa ajili wewe umekuja kutekeleza swalatul fajr kwa jamaa, kwa ajili wewe umekuja kutekeleza swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha kwa jamaa. Tumwekeni Mungu mbele, tuone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atatutengezea mambo yetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu an kulli sahabati rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma akrimna wa la tuhimna wa zidna wa la tanqusna wa kun lana wa la takun alayna ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna zuhda fi dunya al-faniya warfa manazilana fi jannatin 'aliya qutufuha daniya waj'alna mimman yunada ghadan fi ad-dar al-baqiya. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al-khaliya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه على نعمه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول